Kwa majina naitwa John Rioba Mrema, ni naibu meya wa jiji la Dar es Salaam. Leo tuko hapa kuhudhuria mafunzo au semina iliyoandaliwa na halmashauri ya jiji la Dar es Salaam. Awali ya yote nianze kutoa shukrani zangu za dhati kwa Wizara ya TAMISEMI kwa kushirikiana na uongozi wa jiji kwa kutuandalia mafunzo haya. Kama mnavyoona, waheshimiwa madiwani wengi ni wapya na bila kupata haya mafunzo kuna baadhi yetu ambao tunaweza tusitekeleze majukumu yetu vizuri. Hivyo ilikuwa jambo jema sana sisi madiwani kuandaliwa mafunzo haya, tuzijue kanuni, tujue majukumu yetu, tujue mipaka yetu, lakini pia tujione na sisi ni sehemu ya serikali. Isije ikafika sehemu sisi wenyewe tukaenda kuleta migongano kwenye kata zetu, tukashindwa kuhudumia watu wetu. Na kama alivyosema mwezeshaji mmoja pale, ni kwamba sisi madiwani inatakiwa tusiwe watu wa kutengeneza migogoro katika jamii zetu, bali tuwe watu wa kutatua migogoro. Waingereza wanasema we should not be problem creator but problem solvers. Hivyo basi ninawashukuru sana mkurugenzi pamoja na mstahiki meya kwa kuona umuhimu wa sisi kupata mafunzo haya ili yaweze kutusaidia kutimiza wajibu wetu. Nashukuru sana na tutakuwa hapa kwa muda wa siku mbili. Ninaamini madiwani wakitoka hapa watakuwa tofauti na walivyokuja. Asanteni sana.
Jina naitwa Julius Peter Limo, diwani wa kata ya Kimanga. Kwa kweli leo niseme tu namshukuru mkurugenzi wa jiji la Dar es Salaam pamoja na uongozi wa halmashauri ya jiji kutuandalia si madiwani mafunzo haya. Kwa kweli itaka kutupatia dira na muongozo, na kwa sababu madiwani hasa sisi ambao tumeingia wapya, ambao tuko wengi almost karibia nusu ya baraza zima ni madiwani wapya. Kwa hiyo mafunzo haya tutaka kupata muongozo, dira na jinsi gani ya kwenda kufanya kazi, kwa sababu wengi hatufahamu taratibu, kanuni. Kwa hiyo tumefurahi sana, lakini vile vile niwashukuru kwa sababu aina ya wakufunzi ambao mtuletea ni wakufunzi ambao unaendana kabisa na aina ya mafunzo haya, kwa sababu nimepata faraja sana kuweza kupata mafunzo kutoka kwa mtu mwenye PhD. Naona ukifundishwa na mtu mwenye PhD unajua kabisa kwamba huyu mtu anachonifundisha ni sahihi. Naona. Kwa hiyo niseme tu tunawashukuru sana kwa sababu tunapata dira ya nini cha kufanya kwenye kata zetu. Asante.